Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special for You TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Yo.
Bana, leo nataka tuzungumzie video ya Mbosso, video ambayo imekuwa ni gumzo sana, watu wameizungumzia sana sana. Kuna pati fulani ambazo zimewachanganya watu wengi sana, ni pati ambazo tumeweza kuzinasa ambazo ni behind the scene, ambayo pati hizo zimewashtua watu wengi.
Amemdara. Kiukweli amemdara. Na ukiangalia hii ni video ya kwanza, kuna video ya pili pia ambayo ni hii hapa kama unavyotazama. Yaani kila
Kwanza swali la kujiuliza ni kwa nini Mbosso hakumtumia Zuchu kama video vixen mpaka akaamua kuchukua demu mwingine?
Okay, kwanza ukiangalia dhumuni ya hiyo video ya hiyo nyimbo ni kuashiria watu wawili wapenda nao wakielezea mapenzi yao.
Kana enjoy sana video zake.
So kuna intimacy relation, yani it's like the relationship iko hapo ni moto, yani wanaelezea
Nyie na mimi huwa nateseka sana, kuna sehemu zangu nyingine za mwili
Ile
yani
huwa zinapata tabu mno kwenye
kali na galagala for your love
yeah, for your love anagalagala kweli.
kazi, kwenye hizi shoots.
So ukiangalia na story behind, yani it's like hawa watu wana history behind, ni kama sister, yani it's like na mtu na
Kwa hiyo
Oh, Zuchu asing
dada, Zuchu na Mbosso. So isingeweza ikakuwa yani it's like yeye kutumika kama vixen, yani it's like kama kuonekana kama yani it's like vixen kwa hiyo nani.
kutokana na huyu demu katika clip ambazo zimewachanganya watu wengi sana katika video hiyo ya Nagalagala.
Yeah.
Ni moja kati ya clip ambazo zimewachanganya watu wengi. Hii ni behind the scene, lakini tukiangalia katika this video play, unaona hizi party. Hizi party zimewashtua watu wengi sana, na nadhani ndio sababu Zuchu hakuwekwa kutokana na party kama hizi hapa za inadunda kama kitenesi bana. Unaona ambapo ukiangalia caption Mbosso aliyokuwa ameandika kwamba mabaharia nasikia wamekata hiki kipande tu na ni kipande ambacho kimewashtua watu wengi.
Watu wa Kibiti.
Wewe unazungumzia
Ni kipande ambacho kime
You say I love you, I love you too much, oh.
yani it's like wale watu
You say I love you, I love you too much, oh.
kama umbea, unajua kibongobongo vitu kama hizi
yeah.
You say I love you, I love you too much, oh.
umeelewa? Lakini kwa wenzetu ni vitu za kawaida.
You say
Afrika
Yeah,
I love you, I love you
tunasema
African heritage, and it's like vitu kama hizo.
too much, oh. You say I love you, I love you too much, oh.
Umeelewa?
You say I love you, I love you too much, oh.
hebu tuiangalie hii hapa behind the scene ya Mbosso. Hii ndio behind the scene ambapo tukiangalia iko hivi.
Yeah. Mwamba naona ako hai sana.
Wewe unadhani Mbosso alikuwa sawa hapo?
Ako mbali.
Hizo style zote kiukweli ukitazama video hii hapa huwezi kusema Mbosso alikuwa sawa. Na kama alikuwa sawa, yani hayuko kwenye upande wa mahaba, basi Mbosso si mtu mzima. Si mtu kamili, yani kuna vitu ambavyo amekosa kama mwanaume. Maana huyu dem kwanza alimtoa wapi?
Okay.
Na hajawahi kumtag. Mimi sijaona video yoyote ile, clip yoyote ile amemtag.
Bwana, ni noma.
Sijui alimtoa wapi. Hii kisi, hii ni kisi. Unaona mpaka wakaficha. Hii ni kisi, a real kiss ambao wanaonekana kama wamekiss. Kwa upande wangu mimi naweza kuona kitu kama hicho hapo. Mbosso amemdara. Amemdara huyu dem. Yeye mwenyewe ameisha.
Amemnini?
Yani amemdara. Kiukweli amemdara. Na ukiangalia hii ni video ya kwanza, kuna video ya pili pia ambayo ni hii hapa kama unavyoitazama. Yaani kila kitu unaona hizo style zote Mbosso anazozifanya kwa hii video. Kiukweli Mbosso ni mtundu sana.
Mbosso ni mtundu sana.
Na ukisoma caption ambayo ameiandika Mbosso, Mbosso anasema utasikia haka kambosso kanaonekana kanayaweza mambo, kana enjoy sana video zake. Nyie na mimi huwa nateseka sana, kuna sehemu zangu nyingine za mwili huwa zinapata tabu mno kwenye kazi, kwenye hizi shoots.
Yeah, for real man. Kama umesema mwanzo, ulivyosema mwanzo, yani kama angekuwa a field wenye Yesu mwanaume sahihi.
Kwa hiyo
Sasa hapo amekujibu, amekwambia kuna sehemu zake za mwili.
huwa zinapata tabu sana.
Unajua huwezi kwenda direct, unapata tabu sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nipate kama hizo hapo.
So, ama
Maana nikiangalia comments kuna huyu Matata JR 94 ambaye ameweza kucheka tu, lakini nikiangalia kuna huyu Dickson Msabaha, yeye ameweza kusema da Baada ya hapo kifuatacho ITV nadhani kinafahamika Mbosso. Lakini kuna huyo hapa anajiita Jack Special _1 mwenyewe hapa akaweza kusema Mbosso bana, mambo mengine naweza kuyapita tu. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaandika, anajiita Modern, nadhani kitu kama hicho hapo, anasema mi nawaza kwenye demu, mwenye demu wake tu hapo da wanapitiaga wakati mgumu hawa wamba. Wamba akimaanisha wanaume ya, anasema hawa wamba wanaotembea na hawa mavideo vixen, akacheka.
Wanaume yani it's like kama wanaume huyo Vixen ana feel aje mwanangu. Amani so uongo mwanangu, jamaa ameongea ukweli mwanangu. Imagine sasa Jack Special wewe mwenyewe hapo.
Ya.
Unapata nani?
Ni tabu sana mtu wangu.
So tabu. Wewe kwanza kwa haraka haraka maamuzi yako.
Maamuzi yangu mi rudi huko huko kwa Mbosso nini tusumbuane, kwa sababu najua tutagombana.
Ako kazini, ako kazini.
Ndio maana namrudisha huko akajitegemee, akaishi maisha yake ili aweze kujiendesha, kwa sababu tayari analipwa mshahara. Sasa mimi hatuwezani. Hisia, unajua kuna kitu
Ai kia Mungu.
kinaitwa hisia. Unajua huwezi kucontrol hisia. Hisia unaweza ukasema kwamba naweza kuzicontrol wewe hata kama utakuwa video vixen. Wakati mnapatana unasema nimempata celeb, nataka niwe na yeye kwa sababu demu anaonekana kwenye video na kina Mbosso, kina Diamond, umeshaona. Lakini ukija kwenye upande wa hisia wakati mwingine zinaumiza sana, unaumia sana.
Obvious.
So wakati unapoingia deeper than kwenye love ya huyo mtu, ndipo unapojua kwamba kuna kitu ambacho sio yani. Kwa sababu ukiangalia kama unaangalia video kama hii clip, tuchukulie, achana na video, labda unaweza kusema ni tupati pati tudogo amekatakata.
Bwana.
Angalia this behind the scene, Mbosso alivyokuwa akimshika huyu mtu. Umeona? Ye mwenyewe ameandika kwamba anaumia kwa sababu pale kwa ukweli uaga kitu kinasimama. Na kikisimama ni shida. Unadhani misuli uaga inauma. Unajua hii kitu hainaga mishipa, hainaga mifupa. Inakuaga na muscles tu na nani.
Yeah.
Sasa unakuta kuna wakati kitu kinakaa hivi. So mwisho wa siku inakuwa ni tatizo. Alafu unaona hapa anaambia tunasikilizia album please. Huyu ni mwingine, lakini kuna Jojo Richards anasema kutiana hamu asubuhi asubuhi tu, sijapenda kwa kweli. Jamaa anaonekana huyo sasa ye kaona tu video kashtua.
Kashtuka. Yeye ako hapo anafanya hiyo kitu.
Ye kaona video kashtuka.
Wewe ni asifanye yeye.
Sasa hebu jiulize Mbosso anafanyeje kama wewe una watch video afu unashtuka.
Ninyamaze, ninyamaze.
Lakini wacha tumalizie hii comment moja, anasema we naye sijui amemaanisha MLY hapa tu, ndo maana nilikataa kushuti video yako na kujua so dem ni video vixen na kujua kila unayeshuti naye unataka umdhalilishe na umtumie baada ya Shuwain. So at the end tumeweza kupata vitu ambavyo ni vya msingi sana na tumeweza kuviangalia hapa. Comments ni nyingi sana, tukiangalia hapa unaweza ukasoma comment mpaka wewe mwenyewe ukachoka. Lakini all in all, kwa kile ambacho tumekitazama hapa kuhusiana na Mbosso Khan mtu mbaya, ni vitu ambavyo amevipitia, vitu vizito.
Mshedede. Yeah, yeye ndo maana nakwambia yeye Mbosso Khan mshedede.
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 Kiukweli haya maisha magumu sana. Wewe kwa upande wako ungeweza kufanya kitu kama hichi hapa?
Obviously ningeweza kufanya lakini mtu wangu asingefanya.
Sasa unaona. So kuna maisha mengine kabla ya maisha. Kiukweli kupitia hapa Special for You TV ni mengi ya kujifunza. Tupia comment yako hapo chini. Wewe kwa upande wako ungemkubalia mtu wako wa karibu aweze kufanya mambo kama hayo hapo? Awe video vixen, ama kuna watu wawili wa kuolewa na kuoa, unatakiwa ujifunze. Kuna askari na video vixen, yani askari wa kike, huyo si wa kuoa mdogo wangu. Kiukweli wapo wametulia, tuseme asilimia yote, kuna asilimia chache sana. Kwa sababu hebu jiulize, anapangiwa wanaitaga nini?
Doria.
Doria usiku na mtu ambaye si mume wake. Anapangiwa ile baridi njeve imeshika, anapangiwa waende kukaa pamoja huko. Wanapangiwa maporini porini huko.
Amefunzwa ukakamavu huyo.
Bwana, Special for You TV, jina langu Jack Special, nilikuwa na The Boy Yusha hapa tukidiscuss kuhusiana na video ya Mbosso Khan inayojulikana For Your.
Woza.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special for You TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.